Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Siku ya leo tumepata bahati ya kuwatembelea ile kapu ambayo ilitrend sana kwa mwaka 2021, kijana wa miaka 21 na mama wa miaka 49. Hapa ndo nyumbani kwao, tumeambiwa hapa ndo nyumbani kwao. Tunaingia ndani tuweze kuona maisha yao wanayoyaishi. Je, wapo pamoja au wameachana? Tuweze kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na maisha ambayo wanaishi. Tunasubiria kufunguliwa mlango tuweze Odi. Bwana, mambo vipi?
Niambie.
Kwema?
Kwema.
Wazima humu ndani?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mbona shanga shanga?
Anaangalia usalama kwanza, si unajua?
Usalama 100%.
Mnataka kujua nini leo kwetu tena? Mbona hivyo?
Tumekuja kuwatembelea.
Pia hata taarifa jamani.
Jamaa tumeambiwa tu mnakaa nyumba hii hapa, ila uko vizuri ndugu yangu.
Mke wangu amesafiri.
Msafiri.
Sasa ukija taarifa.
Safiri.
Tuko vizuri nini? Nyumba.
Kwa hiyo kila siku lazima wape taarifa.
Lazima utupe taarifa ili kama kuna tatizo au kuna kitu chochote tunaambia jamani, labda tuna dharura tumetoka, mngetuita tu.
Leo tumekuja hapa kuwatembelea.
Basi ngoja kwanza wiki ijayo niweke mlinzi kwanza hapa getini.
Sasa tunagonga tunaongea nao kwa shida nini?
Aya, karibu.
Asante bwana.
Karibu.
Yupo lakini okay basi.
Yupo.
Kwa sasa mmekuwa ni watu maarufu sana Tanzania, nchi ya Tanzania, Afrika, nchi ya Afrika. Kwa mara ya kwanza kukutana na kundi la watu ambalo liliweza kuonesha hisia zenu kwamba linawakubali, ilikuwa ni lini na ilikuwa ni wapi?
Yaani hata nashindwa kuelezea, maana sehemu nyingi sana tunazopita huwa watu wanatuonyesha vidole, kuomba wapige picha na sisi, sehemu zote ambazo tunaenda. Tukienda Kariakoo kununua baadhi ya mahitaji, si Karume, yani hivyo, yani watu wanatusumbua sana, ni wengi.
Kwa mkipita tunasema ni wale wale.
Yule mama mwenye umri mkubwa yuko na mume wake yule mdogo, si yani mpaka ikitokea tumepanda daladala ni hivyo kwenye gari.
Basi hizo kelele au hizo purukushani zinakuwa athiri kiasi gani?
Unajua nikwambie kitu bro. Kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba inawezekana sisi ndoa yetu Mungu ameipa umaarufu mkubwa iwe kama kioo kwa watu wengine ambao mapenzi yao wanayafanya kisirisiri, eti kwa kigezo kwamba umri wao umefanyaje, umepishana. Kwa unavyoona watu wanakushangilia na nini na nini, timiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwamba nimekupa ndoa yako nimeipa umaarufu ili iwe kama kioo. Kwa nikiona watu wanakuja kunishangilia, kuniomba picha, kunifanyaje au sio? Nafurahi tu, naona kama vile dhumuni la Mungu limewafikia watu tayari. Si unajua zile kwamba kazi ambayo Mwenyezi Mungu alinipa au mipango Mwenyezi Mungu aliyoipanga kupitia mimi imefikia watu. Sema tu ndio pale kuna muda ambao unakuwa una haraka zako, si ndio hivyo? Unakuta tunakuvamia nini, unashindwa hata kufanya haraka zako, unajua? Unachelewa sehemu ambayo unahitajika kufika, au kuna pale unakuwa una stress zako. Anakuja mtu anakuvamia, anakushangilia, mara anakuomba picha. Au ukimkaripia unaonekana au mtu anadharau hivi, unajua zile. Kwa hiyo inabidi hata kama una stress zako unakuwa unacheka, safi safi, unajua zile. Kwa upande wangu mimi sioni athari yoyote. Kwa sababu mimi napenda sana Tanzania, walisimama na mimi kuhakikisha ndoa yangu inafanyaje? Inatimia. Kumbuka mimi ndugu zangu walinitenga bro, hiyo iko wazi. Umeona? Kwa hiyo Watanzania ndio waliniombea baraka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu zile baraka kazifungulia. Ndoa yangu ikapita salama na paka dakika hii niko na mke wangu na amani. Kwa hiyo nawapenda sana Tanzania, hata wakija 200, 100, baridi tu.
Na mnaendelea kula maisha.
Maisha ndo haya, tunaona tuna enjoy.
Na mnanenepa kabisa, mnapendeza sana.
Kunenepa, mimi sijanenepa, mke wangu naona kila siku anafutuka, anakuwa kibonge.
Kwa hiyo ananenepa kuliko
Mimi ni mwanaume nawaza vitu vingi bro. Mimi nawaza mke wangu aishi vipi, nawaza mke wangu afanyaje. Kwa hiyo siwezi kuwa kibonge kama yeye.
wewe. Umelizika aizia na konda konda kidogo au ndio mwili wake?
Ndio mwili wake huyo.
Kwa wewe kwa vile umelizika ikikupa kila kitu nini na nini fresh. Mara ngapi tunaona?
Unataka kujua nini lakini jamani eh?
Sasa si ndio mahaba yenyewe?
Mbona mchokozi hivyo?
Labda kama mara mbili, mara moja.
Mara zote.
Mara zote. Ashindwe yeye. La.
Alafu mbona namuuliza mke wangu vitu vya ajabu?
Sasa mara ngapi unajua ni?
Mimi sijui mke wangu na vya ajabu.
Unasema
Sio mpenzi wangu, ni mke wangu, lazima unamheshimu na unajaribu kumuuliza maswali ambayo hata Tanzania wakitazama, wakisikia wanajifunza kitu kizuri kutoka kwa mke wangu.
unaona
Interview hizi sasa hivi mpaka watoto wadogo wanashika simu, ndio hivyo. Kwa hiyo wakisikia swali kama hilo kidogo inakuwa. Alafu kumbuka sisi mapenzi yetu yanafuatilia mpaka na viongozi kama ulivyoona kwenye siku ya wanawake duniani pale, au sio? Mimi ndo nilikuwa mgeni wao pale na nika perform, mkuu wa mkoa akapendezewa na jambo, akatupa zawadi ya 500,000, Jokate Mwegelo akanipa zawadi ya performance kwenye show zingine za kiserikali. Mstahiki Meya pale akachukua CD ya wimbo wa mama akampelekea mama, na mama nasikia alisikia wimbo akafurahi sana. Kwa hiyo viongozi wengi wananifuatilia kiserikali. Kwa hiyo kuna baadhi ya maswali kimuuliza mke wangu ataona Mama Samia anaweza akaona ikawa
kwani wewe mkeo hakupikia?
mke wangu ananipikia au muongee kifumbo.
Sasa ulijua na nikwambia anakupa mara ngapi? Msosi.
Chakula.
Okay, nimeona jezi yenu hapa moja t-shirt kali na pia inaonyesha uhalisia kwamba mapenzi moto moto.
Mapenzi yetu ni moto, na hii ni t-shirt ya AP. Unajua sisi mimi na mke wangu baada ya ndoa yetu kupita salama, nikamwambia mke wangu Watanzania wametufanyia wema sana kutuombea dua kwa Mwenyezi Mungu, inabidi tuwarudishie shukrani, si ndio hivyo? Nikamwambia sasa tutarudisha vipi shukrani zetu kwao, kwa sababu kama tungekuwa matajiri, au sio? Tungeingizia hata kila mmoja hata pesa pesa kwenye akaunti yake, hii ni pesa hatuna. Kwa kidogo tulichonacho tuliandaa EP yenye nyimbo 4 ambao watakuwa wakisikia zile nyimbo wana enjoy, wana fly, wanatukumbuka. Na sikuishia tu kwenye kuachia nyimbo, na tumefanya na video zake ambao tushaachia video ya kwanza ya Kizaizai, video nzuri sana, ina maadili ya Kitanzania. Na Mwenyezi Mungu akijalia kesho inshallah tunaachia video nyingine tena ya pili, kwa sababu tuna video zote 4 za EP yetu.
Kwa unaachia moja moja.
Naachia moja moja. Tunaona hapa video Kizaizai ina maana inafuta video ya chochoro, umeona? Alafu itafuta video hii na itafuta video ya mwisho.
Ya mwisho inaitwa Saula.
Yeah.
Saula. Saula nini?
Si Saula, si Kiswahili hicho.
Saula. Wewe umeplay nini? Umeplay wapi kwenye hizo nyimbo zake za bwana hizi? Mme mwenyewe.
Hapana, mimi sijui kuimba. Mimi nilikuwa mshauri wakati anaandika nyimbo, namwambia hapa weka hiki, weka hiki. Tulikuwa tunashauriana weka hiki, lakini mimi sina idea ya kuimba.
Haionekana mapenzi yenu noma.
Ndio hivyo.
Ukaanza kusema bwana, hebu fanya kitu hiki Watanzania waweze kukifahamu kutokana na sisi tuliopokelewa vizuri.
Ndio, kwa sababu hatuna uwezo ambao tunaweza tukasema labda kila Mtanzania tumuingizie hata angalau 2000 kwenye akaunti. Kwa hiyo zawadi ya nyimbo kila mtu atasikia. Kwa sababu tumetengeneza nyimbo ambazo ziko kwenye mazi tofauti, tofauti tofauti. Kuna singeli, kuna bongo flavor, kuna mazi yani yale ya taratibu. Kwa hiyo kila mtu kuna kitu ambacho anakipenda. Kwa hiyo mazi yote yapo. Yule anayependa singeli atafurahi na singeli ya Jimama. Anayependa bongo flavor atafurahia kuna chochoro.
Umecheka hapo mwishoni ya mwisho umecheka, imekukuna jimama.
Ipi hiyo? Hapana, ni singeli.
Ongea kwa kutabasamu kabisa.
Singeli nzuri, mimi mwenyewe naipenda pia, ndio maana nimefurahi wakati naitaja.
Ipi unaipenda?
Jimama.
Jimama.
Nyimbo zote ni nzuri, ila kwa sababu naipenda zaidi singeli ndio maana umeona wakati naitaja nilikuwa nafurahi.
Kuna baadhi ya watu wanasema da, napenda sana tabasamu lako.
Mie.
Au daiwagi unaga madeni kabisa. Maana muda wote unatabasamu.
Hapana, furaha tu nilionayo. Na enjoy, ndio maana muda wote nina furaha.
Baada ya kuwa tu na hizi ndio hivyo. Hebu ambie watu ambao wanaficha ficha nyuso zao.
Wawe huru na mapenzi yao, wasiogope kwa sababu umri ni namba tu.
Naam.
Ni namba tu.
Okay, moja nyimbo ipi ambayo umesema unaikubali sana kwamba hata kesho na kesho kutwa nikikuta tu napiga mtaani lazima na mimi nisimame nisikilize ndo yenyewe au la?
Mimi kiukweli nyimbo zote nazipenda. Ni nzuri zote nazipenda.
Unaweza kutuimbia kidogo nyimbo yote?
Kuimba sijui.
Hujui?
Sijui.
Au ndo mzee baba mwenyewe ndo na kila kitu. Okay, wape kionjo wa Tanzania, watazamaji, mafanzi wako, chochote.
Nauma mafua, wanisamee kidogo. Nauma mafua.
Ningewaimbia sasa.
Tunajua, tutajuaje kama unaimba?
Sasa nyimbo zangu hata ukiziangalia simu.
Usimetupa zawadi?
Hapana, nauma mafua ya.
Kama zawadi tupe.
Nauma mafua.
Mtazamaji, IZ anawapa zawadi ya nyimbo kidogo ambayo ashazitoa. Ni moja ya nyimbo ambazo zipo ngapi? EP yenye nyimbo 4, lakini anatupa kionjo nyimbo moja.
Nauma mafua, wenyewe cha kufanya waingie YouTube kwenye akaunti yangu ya Izee Kitenge, IZEE Kitenge, umeona subscribe, umeona like, wa comment, kuna nyimbo pale, kuna nyimbo 4, kuna baadhi ya show ambazo tushai kufanya ziko pale, ukiingia kwenye akaunti yangu wana enjoy. Vile vile tena zawadi hatukutoa tena zawadi, hatukutoa zawadi ya muziki tu. Unajua kama nilivyokuambia mapenzi yetu sisi yana umaarufu mkubwa, si ndio hivyo? Na kuna baadhi ya watu wana wapenzi wao ambao wanafanya kisirisiri. Kwa ukiingia kwenye akaunti zetu za Instagram unakuta tu kuna muda tunatoa ushauri kwa watu ambao wana mapenzi ya kujificha, tunatoa ushauri kwa vitu mbalimbali vya kijamii, au sio? Kwa hiyo kupitia hilo waje tena kwenye akaunti yangu ya Instagram ya iz_kitenge, IZEE_Kitenge. Waende tena kwenye akaunti ya mke wangu Juliet_iz, yani Juliet iz, wamfollow, umeona, pite kwenye posti zake nyingi, wa like waone kuna
Watapata ushauri.
ya watapata ushauri vitu vingi. Kwa hiyo kwa leo wapenzi watazamaji, naumwa mafua sana, mke wangu anajua. Ila wakitaka kuenjoy waende kwenye akaunti yangu ya YouTube, watakuta nyimbo zangu zote ziko pale.
Dawa mafua sinajulikana.
Dawa gani ya mafua?
Mafua.
Panado.
Eti dawa mafua sinajulikana.
Zipo dukani.
Sasa kwa imekuwaje sasa?
Anatumia.
Na nyingine.
Ndio hizo, zipo nyingi.
Inaonekana na
Kwani dawa gani ambayo unaijua ya mafua? Hebu mshauri mke wangu dawa.
eti hujui
Ajui wewe dawa gani?
Sijui, ni shauri. Ni shauri.
Ya, tulikuwa na kapu ambayo ilitrend sana kwa mwaka 2021 na 2022. Ni kapu ya mama wa miaka 49 na kijana wa miaka 21. Ndo hawa hapa kama ulivyowatizama, wapo vyema kabisa, wanazidi kunawili, mapenzi yao yamekuwa mazuri kabisa, wanatamani kuendelea kuendelea kuendelea, na pia wanawashauri kama wewe una kapu ambayo ipo kama ya kwao, basi usisite kuficha ficha, wafanya
Cha kwanza nachowashauri vijana waache kuzini, si ndio hivyo? Kama wana mapenzi yao wafunge ndoa, wajiweke wazi. Unajua nikwambie kitu bro, usiishi kwa kujiumiza, usiishi yani kwa kujificha ficha. Uliyempenda ndio chaguo lako.
hilo hilo.
Mimi mke wangu Juliet ndio chaguo langu na mimi ndio chaguo lake. Kwa nini eti niishi kwa kujificha jificha? Mpenzi wako ni nani? Namweka siri. Hapana, mimi ni mke wangu na nimefunga naye ndoa, na sasa hivi kama unavyojua Tanzania nzima na nje ya Tanzania wanajua mahusiano ya mimi na mke wangu. Ina maana
Watu wanasema mlivyokaa hivi sio kimahaba sana, hebu tufanye kitu kimoja tuweze kujua kama ni kweli ni kweli.
nikwambia kitu bro, unajua mimi na mke wangu tumefunga ndoa. Pete ndio ishara ya ndoa, pingu, si ndio hivyo? Tuna pete mkononi kwenye ndoa yetu, au ulikuwepo? Pete hapa. Alafu
Hebu shemeji tuoneshe pete.
hizi hapa.
Ni zenyewe tunaona zenyewe au fake?
Zenyewe bwana, feki.
Nikuulize swali wewe. Leta nikuulize swali.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Wewe kwenye ndoa hujakuwepo?
Tunataka tushuhudie. Mimi nilikuwepo lakini watazamaji hawakuwepo.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Na ndio maana kwenye akaunti zetu za Instagram na peji zetu zote za mitandao ya kijamii tunatoa ushauri mimi na mke wangu, mapenzi namna yanavyokuwa. Mimi naweza nikasema nimkisi mke wangu, au sio? Nimlambelambe mwili mzima, lakini nikawa simpendi, ila kuna kitu ninachokihitaji kwake, si ndio hivyo? Nathibitisha vipi nampenda au yeye anathibitisha vipi ananipenda? Ni kufunga pingu za maisha. Na pingu ya maisha
Watazamaji,
Ni hayo hayo tu kama mume wangu aliyosema kwamba wasijifiche, wawe huru. Kwa sababu umri ni namba. Yaani mtu asiogope kwamba eti kwa sababu labda nina mahusiano mimi ni mkubwa, mwanaume wangu ni mdogo basi niogope. Hapana, wawe huru kama sisi tulivyokuwa.
kuna mashoga zako ambao wanafichaga fichaga vibente.
Mimi siwajui, ila nimezungumza kwa wale wote ambao wamejificha.
Ambao
Sio kwamba kuna ambao nawafahamu, hapana, ila kwa wale ambao wanaishi kwa kujificha ndio nawashauri kwamba wawe huru.
Okay, tunashukuru sana kwa muda.
Asante sana Mr. Kibenteni.
Tunashukuru sana kwa muda.
Asante sana.